Riva, wiki hii tunajua ni wiki ya moto kwa maana ya Tanzania. Katika soka la Tanzania kuna Tanzania Derby, labda tunaweza kusema Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby, vyovyote ambavyo unaweza kuita. Lakini katika mechi hii wanasema wenyewe hailinganishi ubora au haiangalii vitu kama hivyo, kwa maana Simba labda iko form sasa hivi. Wewe kiufundi unautazamaje mchezo huu?
Miaka ya nyuma, unajua mechi ya watani, ukishasema tu watani wa jadi, yani ni mechi ambayo inajumuisha vitu vingi sana, lakini nahisi itakuwa ya tofauti, na nahisi pia timu bora inaweza ikashinda katika mechi hiyo, kwa sababu ukifuatilia mechi ya mwisho ya Yanga na Simba haikuwa tena mechi ya watani wa jadi, ilikuwa ni mechi ya kiufundi. Yani walimu walionyesha uwezo wao. Mwalimu ambaye alifanikiwa kimbinu katika mechi ile, mwalimu ambaye alikuwa na timu bora katika mechi ile. Unajua kuna tofauti ya kuwa na timu ambayo ina msururu mzuri wa matokeo huko nyuma na mechi, I mean, na timu ambayo inakuwa bora kwenye ile mechi. Kwa hiyo ni namna gani mwalimu atachagua kikosi chake, namna gani wachezaji wataamka, namna gani mwalimu atapanga timu yake, ataweza kubaini mbinu. Ingawa naiona kama itakuwa ngumu kidogo kwa mwalimu wa Yanga kwa sababu ni mgeni kwenye ligi, hafahamu benchi lake. Ukiliangalia lote ile karibia ana watu kama watatu hivi wageni ambao ndo wanamsaidia. Lakini Da Rosa yeye ana faida kwa sababu tayari ameshakaa kwenye timu kwa muda, lakini amekuta timu ambayo iko stable. Sasa ni mwalimu Nabi kwenda na mfumo gani ambao utaweza kumsaidia kucheza kwa tahadhari, lakini kufanya utafiti mkubwa na wa kutosha kubaini uzuri na udhaifu ambao Simba wanao. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi ya kimbinu. Huko tunakoelekea sasa hivi itakuwa timu bora ndio inayoshinda, kwa sababu tumezoea miaka nyuma hata timu ya kawaida ilikuwa haiwezi kupata matokeo, inaweza kupata matokeo dhidi ya timu bora, lakini naamini mbinu za walimu ndio zitakazoenda kuamua mechi.
Katika mechi tano Yanga kashinda mara moja, Simba mara moja, sare tatu. Tutarajie mchezo wa aina gani kutokana na haya matokeo ambayo yametokea kwenye mechi zilizopita?
Walimu walikuwa tofauti katika mechi hizo za nyuma. Hapo utakuwa umemtaja Aussems, umemtaja mtu kama Sven, umemtaja Leo De Rosa, ulimtaja Luke Eymael, ulimtaja kipindi fulani Mkwasa naye alikuwepo kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo walimu wamebadilika badilika sana. Kwa hiyo tusitegemee the same same ladha ambayo tumeizoea labda kipindi cha nyuma. Ndio maana nikasema itakwenda kuwa mechi ngumu. Ugumu kwa sababu ya ugeni wa makocha, lakini pia ni ngumu kwa sababu ni dabi. Unajua watu wanaweza wakaiona kama Yanga ni dhaifu, lakini for me Yanga bado ni timu nzuri. Yanga wanakosa tu kama wachezaji wawili hivi kwenye kikosi chao ili wawe bora. Wanakosa nafasi ya namba 9, wanakosa nafasi ya namba 10, lakini ukija kwenye defense wako well organized, kwenye midfield wako well organized, wana wachezaji wazuri. Shida ni hapa jikoni hapa kwenye sehemu ya kupika magoli ndio pana tatizo. Na ndio maana utaona mara nyingi Simba ilikuwa inapata wakati mgumu sana ikikutana na Yanga, kwa sababu Yanga wako well organized kwenye eneo lao la ulinzi, lakini pia na uzuri kwenye eneo la kiungo. Ndio maana utashangaa, mbona mechi ya Simba na Yanga, Yanga wanabadilika wanakuwa tofauti? Hapana. Yanga huku nyuma hawana tatizo lolote. Shida inakuwa kwenye eneo la ushambuliaji, ndio wanapopata changamoto kubwa. Kwa hiyo tutarajie kuona mechi ambayo ni ya kimbinu, lakini natarajia kuona pia Simba wakiingia kwa kujiamini zaidi. Na kujiamini huko wanapaswa pia kuwa na tahadhari, kwa sababu dabi haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Popote duniani kushaita dabi ni ngumu.
Kwa dabi ya pili Bernard Morrison anazungumzwa. Ile dabi ya kwanza alizungumzwa, dabi yake ya kwanza alifunga bao. Lakini kwa sasa hivi ni mchezaji pia anazungumzwa sana. Lakini kwa upande wa Yanga Ninja anazungumzwa, huenda kadiri naye. Kiufundi sasa, namna ambavyo Bernard anacheza na Ninja anavyocheza, tutarajie mchezo wa aina gani kati ya watu wawili?
Kwanza Morrison sio mchezaji tegemezi wa Simba. Ni kwa sababu tu namna alivyoondoka Yanga na kuna pressure kubwa mgongoni mwake au kwenye mabega yake, na mara nyingi tumekuwa tukimuona akiwa anatokea sub, amekuwa kama ni mchezaji backup. Lakini mechi hii ni mechi ambayo kwake ina hisia za tofauti, namna ambavyo alivyoondoka, vita kubwa ambayo yuko nayo kwa mashabiki wa Yanga, na anataka kwenda ku prove wrong mashabiki wa Yanga labda na uongozi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwake ni hisia zaidi. Ningekuwa mimi ni mwalimu binafsi, Bernard Morrison angeanzia bench, kwa sababu wakati fulani unasema mkamia maji, si ndio? Anaweza kanyaga akateleza akaanguka. Kwa hiyo mimi naamini anapaswa kuwa mtulivu katika hiyo mechi.
Mechi ni nyingi, anapaswa kucheza kwa ajili ya kuisaidia Simba kufika mbali, si kucheza kwa sababu ya matakwa yake labda ya nafsi yake kwamba mimi nataka kuwafunga tu Yanga, nataka kuwakera Yanga. No, ana mechi nyingi sana za kuisaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo ni yeye kujituma katika hiyo mechi, akifunga sawa, asipofunga sawa, hakuna sababu yeye kukamia. Ni mechi kama mechi nyingine zozote. Najua ina tension kwake, inatengeneza headline. Unajua ukifunga bao kwenye mechi za Simba na Yanga unatengeneza kitu tofauti. Yaani hata kwenye mkataba wako kama ulikuwa unakaribia kuisha unaongezewa mkataba. Yaani inakujengea heshima fulani hivi mtaani. Lakini mechi ziko nyingi. Kwa hiyo mimi naamini anapaswa kuwa mtulivu. Kuna ile tabia kwamba ukimwacha, ukiachana na mwanamke wako alafu ukakutana naye barabarani unamuona kama amebadilika, amekuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo nahisi hicho kitu ambacho Morrison anataka kukifanya, kwamba tuliachana, nataka kuendelea kuonesha kwamba mimi bado ni mzuri. Kwa hiyo atataka kujipitisha mbele yake kwa lengo la kutaka kuonesha kwamba ni mzuri. Sasa unaweza ukapita mbele yao afu watu wasikuangalie. Kwa hiyo
Pliva, nataka nifahamu kuna vitu ambavyo indicators au element fulani kuelekea katika hii michezo. Watu wanasema bwana, ukiona hali ya mvua mvua, ukiona labda ile wanasema Mei 8, si Mei ngapi ambao unakuwa ni mwezi wa bahati labda wa Yanga, inakuwa ina faida yoyote kuelekea kwenye michezo kama hii, kwa maana ya historia ya vitu kama hivyo ambavyo vikitokea kwamba inaaminika timu fulani inashinda?
Mpira hizo ni propaganda tu ambazo zimekuwa zikitengenezwa huku na kule. Huwa mimi siamini katika vitu vya namna hiyo. Huwa naamini kwamba timu bora ndio itakaopata matokeo katika huo mchezo. Mvua inyeshe tena, wakati fulani nahisi kwamba ikinyesha mvua pale uwanjani inakuwa ni 50-50, kwa sababu ufundi unakuwa haupo tena. Itakuwa sasa inabidi tumie tu jitihada na nguvu za mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo swala la mvua Mei 8 ni propaganda ambazo naamini huwa zimeanzishwa ama ziko, kwa sababu kuna siku Simba anafungwa nje hiyo tarehe 8. Sasa umeelewa? Na kuna siku pia Simba anashinda kukiwa kuna hiyo mvua. Kwa mimi huwa siamini kama ni sababu za kutilia maanani kwamba hivyo vipi. Of course inawezekana ni mambo ya kitamaduni kwamba bahati, amini bahati za tarehe na nini. For me ni propaganda.
Tukirudi kwenye wachezaji sasa, kwa namna ambavyo unaona kiufundi sasa ile swali kwamba ni wachezaji gani unafikiri ni wa kuchungwa kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba pia Yanga wanatakiwa kuwachunga zaidi?
Wachezaji wengi wakubwa huwa wa hizi game wanapoteaga kwa sababu huwa wanazikamia na watu wanataka kuona impact yao kubwa. Na mechi kadhaa zilizopita mtakuwa mashahidi, Chama amekuwa si mchezaji mzuri katika zile mechi. Na kuna kipindi Shishimbi alikuwa anaonekana bonge la mchezaji kuliko hata Chama katika zile mechi. Kwa hiyo mara nyingi wachezaji wakubwa wamekuwa hawafanyi vizuri kwenye zile dabi. Lakini kwangu mimi nadhani mchezaji ambaye ni mbaya sana, naweza nikasema Louis Miquissone atakuwa mchezaji mbaya, lakini pia naweza nikasema Kisinda atakuwa mchezaji mbaya. Kwa nini Kisinda? Kwa nini Louis? Louis ana uwezo wa kupenya. Yanga wanacheza sana tough football na Louis pia anacheza tough kwenye kushambulia. Ni mtu ambaye anatumia nguvu. Kwa hiyo kwenye zile kugongana zile, atakayechelewa imekula kwake. Yaani Ninja akichelewa kidogo tu imekula kwake. Bakari akichelewa kidogo tu imekula kwake. Ukija pia kwa upande wa Kisinda, Kisinda ana kasi. Na ukijaribu kuangalia vizuri Simba mabeki wake wa pembeni huwa ndo silaha yao kubwa. Huwa wana tabia ya kushambulia sana. Kwa hiyo kama ikitokea Shomari amepanda, Zimbwe amepanda, alafu kapigwa counter attack. Mukoko ni mzuri kwenye kupiga long balls, Kalinyo ni mzuri kwenye kupiga long balls kama ataanza. Manake long balls zitaenda kuwaathiri kiasi kikubwa sana Simba kama hawatocheza kwa tahadhari, kwa sababu kule pembeni wanapenda kupanda wale flanks. Alafu wakipanda manake wanasababisha Joash Onyango kujielast kwenda either pembeni ama kujaribu kupush katikati kwa ajili ya kuihold timu kwa juu. Asili ni hatari. Utakumbuka kilichotokea katika ile mechi wakati Zimbwe amepanda, Onyango alikuja kwa ajili ya kuja kucover ile space. Alivyokuja Kisinda alichomfanya wengi tuliona. Lakini pia Sonye ni mzuri, ana dribble, anaingia kwenye box, anajiamini, mzuri kwenye kutengeneza chance. Nadhani hao ni wachezaji ambao pia wanaweza kuwa na impact kubwa. Chama composure yake fantastic. Bwale kama atacheza pia, namna ambavyo ni mtulivu, upigaji wake wa pass marvelous. Kwa hiyo kwa sababu najua Shaibu pamoja na atakayecheza naye iwe ni Lamine Moro ama iwe ni Bakari, watafanya marking kwa Mugalu na kwa John Bocco Makagere, muda mwingi watakuwa wanaangalia wao. Sasa wakifanya marking ya muda mrefu, manake Larry Bwalya atakuwa yuko free hapa katikati. Na ukiangalia Yanga hawana holding ambaye defensive Pure kwamba yeye ni kiungo tu yuko chini. Mukoko huwa anahama. Na kama utakumbuka kuna error ambayo Mukoko alifanya kwenye mechi dhidi ya KMC. Bryson Raphael alidribble mpira mbele ya Mukoko sababu Mukoko alikuwa ametoka juu. Kwa hiyo ukiwaangalia sana Yanga wanavyocheza pale katikati huwa wanakuwa wanakosa kiungo mkabaji asilia. Kwa hiyo utakuta kama Mukoko ameondoka ameenda juu, alafu wamebaki madefender wawili na mshambuliaji mmoja, alafu ikatoka mpira kule nyuma ukamkuta Larry Bwalya, maana Larry Bwalya atakuwa open, na Larry Bwalya anapokuwa open hakabwi, anapiga pasi mbaya sana zenye madhara. Ukiachia tu kupiga pasi mbaya, anapiga mashuti kwa sababu wale mabeki watakuwa muda mwingi wanahangaika na Mugalu. Kwa hiyo kutakuwa kuna space ambazo zimeachia, na ukiachia space kwa Larry Bwalya ni mbaya. Ndio maana mara nyingi nimekuwa pia nikishauri sana kama kuna uwezekano mkubwa wa Yanga kuangalia uwezekano wa Dickson Job kucheza kama namba 6, kwa sababu huwa ana stick kwenye ile eneo, itawasaidia zaidi kuliko Mukoko kucheza kama namba 6, kwa sababu Mukoko ana move, ni mtu ambaye ni box to box. Sasa box to box duniani huwezi kuwa mara mbili, yani kwamba ukienda kushambulia sasa hiyo hiyo mwili wako mwingine iwe katika eneo la ulinzi. Sasa kwa hiyo game kama wao wataamua kwenda na Mukoko, maana yake Mukoko anapaswa kuwa na discipline kubwa sana kubaki katika eneo la ulinzi kwa ajili ya kuisaidia kuihold. Kama Bwalya atacheza, kwa sababu Bwalya na Chama ni wabaya, watawa expose sana.
Shukrani.